الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Ahlan, ahlan wa sahlan wa marhaba, pendwa mtazamaji wa Africa TV. Kipindi hewani ni Jifunze Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumamosi wakati na wasaa kama huu wa leo. Mtumishi wako Ustadhi Ali Asa Ali Mubarak, kwa moyo mkunjufu kabisa na kusalimia pamoja na kukaribisha tuwe pamoja mpaka mwisho na tuweze kufaidika kupitia Jifunze Qur'ani Tukufu. Niseme awali ya yote kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka na wewe mtazamaji wangu utakuwa umeshanirejeshea maombi hayo ya kupata salamu, kupata amani, kupata rehema, kupata baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba Mwenyezi Mungu amani hizi tulizoombeana basi atubarikie, aweze kutupa amani hizo katika maisha yetu ya dunia na akhera. Nikukaribishe kwenye kipindi chetu, na leo tunakwenda kujifunza Suratu Al-Mujadala au Surat Al-Mujadila kuanzia aya nambari 8 mpaka aya nambari 10. Ilivyo desturi, huwa tukajifunza baadhi ya mafunzo yatokanayo na zile ayat ambazo tunaishi nazo katika siku husika. Hivyo tusiache ada yetu hii, kwani tarkul adati adawa, kuacha desturi nayo ni uadui. Hivyo basi tujifunze leo katika aya nambari 9. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa makemeo. Anatoa makemeo. Makemeo gani? Tuishi kwa pamoja. Anatuita Mwenyezi Mungu kwa jina la sharaf, kwa jina la utukufu. Enyi ambao mmeamini, idha tanajaitum fala tatanajau bil ithmi wal udwan, pindi mtakapozungumza mkiwa mpo jobless zenu mnafanya mazungumzo, basi mazungumzo yenu yasiwe na mwelekeo wa kupata dhambi kupitia mazungumzo hayo, lakini pia yasiwe ni mazungumzo ambayo yanazalisha uadui baina yenu. Kadhalika yasiwe ni mazungumzo ambayo yanaleta uasi kutoka kwenu kwenda kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya makatazo haya, Mwenyezi Mungu sasa anatuongoza kwenye mazungumzo yetu tufanyeje? Watanajau bilbirri wattaqwa, zungumzeni mambo ambayo hayo yatakuwa ni ya wema, ya kujenga jamii iliyo nzuri, lakini na mambo ambayo mazungumzo yenu yawe katika msingi wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, tizama mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu anapotutaka tuwe na jamii iliyo bora. Hata mazungumzo yetu basi yanatakiwa yawe hayaendi katika mizingiti ambayo ama njia ambazo hizo zinaweza zikawa ni sababu ya sisi kupata dhambi au kuleta uadui, bali ziwe ama yawe mazungumzo yetu katika misingi ambayo yatazalisha wema katika jamii, wema katika familia, wema katika taifa, wema katika dunia. Hivyo basi ni vyema mno Mtu akawa kabla hajazungumza lolote kwenye kikao chochote au akiwa yuko peke yake, lakini jambo lile linakwenda kwenye mitandao, alipime, alifikirie. Je, jambo hili litamuingiza kwenye dhambi? Je, tamko hili litamuingiza ama litaleta uadui katika jamii? Je, litaleta wema? Litakuwa ni neno ambalo lina mbolea kwenye kujenga jamii? Akiona linaleta shida kwenye jamii, basi aliache, asilizungumze na wala asiliposti katika mitandao ya kijamii. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho Mwenyezi Mungu anamalizia, anatuambia wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi ilayhi tuhsharun, ambaye kwake mtafufuliwa, mtakusanywa. Na si kukusanywa tu, si kufufuliwa tu, bali maneno tuliyoyatenda, tuliyoyasema, yakiwa yameleta dhambi, yameleta uadui, yameleta uasi kwa Mtume sallama, ama yameleta wema, basi tutakuja kulipwa kutokana na yale maneno tuliyoyazungumza. Angalizo letu la leo tunalojifunza, tuweni na utaratibu wa kupima maneno yetu kabla hatuja yatamka. Haya ndiyo ambayo tunajifunza ndani ya siku yetu ya leo. Baada ya kumaliza mafunzo haya, twendeni tukaangalie ni namna gani tunazisoma aya zetu tatu zilizopo katika Suratul Mujadila ambazo tunaishi nazo leo hii. Niombe tuwe makini zaidi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara ila alladhina nuhu an thumma ya'uduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil ithmi wal 'udwan ومعصية وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول. حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Narudia kwa mara ya pili. Alam tara ila alladhina nuhu 'anin najwa thumma ya'uduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil ithmi wal 'udwan ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول. حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Sasa ni mara ya tatu na ya mwisho, mara ambayo huwa tunajaribu kuelekezana ama kuoneshana maeneo ambayo baadhi ya watu huwa wakateleza wakasoma vilivyokuwa si sahihi, ili tuweze kuwa makini zaidi na tuweze kupunguza makosa katika usomaji wetu wa Qur'ani tukufu, ambalo hilo ndiyo lengo mama la kipindi chetu hichi pendwa. Kwa naomba nisikilize kwa makini zaidi. Alam tara ila alladhina nuhu 'anin najwa thumma ya'uduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil ithmi wal 'udwan. Wal-'ud, tunaigonga hidal ambayo ina sukun. Wayatanajawna bil-ithmi wal-udwan, wal-udwan. Na tukishaigonga hatupumziki, tusisome wal-ud wala wal-udwan wal-udwan, isiwe wal-ud wa, hichi kisito hichi hakitakiwi kiwepo. Wayatanajawna bilithmi waludwani wa ma'siyati rasul.
Wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allahu wa yaquluna fi anfusihim. Tuweni makini na matamko haya mawili, hayyauka, lam yuhayyika, tusije tukaivuta hii Kwa hiyo tuweni makini, lam yuhayyika, sio lam yuhayyika, la. Wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allahu wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul. Yu'adhibu, ba ina dhamma, sio sukun, tusije tukasoma yu'adhibna, la. Yu'adhibuna Allahu bima naqul. Hasbuhum jahannamu yaslawnaha fabisal masir. Fabisa, sikiliza hamza yenye sakin tunavyoisoma. Fabisa, isiwe fabi, fabisa au fabiisa, sio fabisal masir. Ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwan. Fala tatanajaw bil ithmi wal udwani wa ma'siyati rasuli watanajaw bil birri wattaqwa. Tanajaytum fala tatanajaw, hapo napo tuweni makini napo Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Innama an-najwa minash shaytani liyahzuna alladhina amanu walaysa bidarrihim shay'an illa biidhnillah. Tamko bidha, bidha tunaivuta haraka sita, maddu lazim. Na maddu lazim hii tunavyoivuta kwa sababu nyuma ya alif kuna dad. Dad ni harfu nzito, basi na hii alif nayo inaathiriwa na uzito wa dad. Kwa hiyo tutatakiwa dad tuisome nzito na alif nayo ije nzito, lakini angalizo, ra bado inasalia kuwa nyepesi, isije ikaathirika na uzito wa huku nayo ikasomwa uzito. Kwa hiyo tuweni makini. Walaisa bidarrihim, isiwe walaisa bidarrihim, hapo itakuwa ra tumeitendea kosa, au walaisa bidhaa, hapo alif itakuwa tumeisoma nyepesi, nayo tumeitendea kosa au hatujaitendea haki. Ili tuitendee haki, dad tuisome kwa uzito, alif tuisome kwa uzito, ra tuisome kwa wepesi. Walaysa bidarrihim شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Kama tulivyozungumza kwenye hamza hii hapa yenye sukun, maneno yale yale na maelekezo yale yahamishe hapa, usije ukaigonga wala usije ukaitia kasra au vinginevyo. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Mpaka hapa mimi studio nipate mapumziko kidogo, na baada ya mapumziko utakuwa ni wasaa wako wewe mpendwa wetu. Niombe ulipo ni mahala sahihi, tusubirie tupumzike pamoja, tuendelee na kipindi chetu pamoja, tupate mapumziko.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء.
Ahlan, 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 ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa mtazamaji, kwa mara nyingine tena mtumishi wako Ustadhi Ali Asa Ali Mubarak na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye kipindi chetu adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu. Na sasa ni wakati wako wewe mpendwa wetu kuweza kupiga simu, na uzuri wa bahati nambari za simu ni zile zile, hazijabadilika. Tupigie Katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wangu katika laini, assalamu alaikum. Mtazamaji katika laini, assalamu alaikum warahmatullah. Na hisi simu zinagongana hizo, lakini yoyote atakayefanikiwa kupata laini akumbuke kupunguza sauti ya TV yake. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Halo,
Halo, nakusikia. Jitambulishe usome.
unazungumza Mesa kutoka Mbagala Kilungule.
Karibu, karibu dada.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara ila alladhina nuhu 'anil najwa thumma ya'uduna lima nuhu anhu ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العلي العظيم.
Masha Allah, masha Allah, dada yetu Maitham kutoka Dar es Salaam akitufungulia kwa uzuri kabisa. Tumwombe aendelee kuwa nasi tuweze kumshauri katika maeneo mawili matatu. Shukran. Naam, katika laini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji katika laini, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba ujitambulishe uweze kusoma. Halo? Halo? Haya, nahisi mtazamaji wetu huyo amepatwa na changamoto.
Kutoka Kagera.
Naam, jina tena kwa mara nyingine habibi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Shukran, shukran Ustadhi Musa kutoka pale Kagera kwa kushiriki nasi, na tukuombe uendelee kusalia hapo ulipo ili tuweze kushauriana nawe baadhi ya maeneo. Tupokee simu yetu nyingine katika laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wetu tayari upo katika laini. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Halo.
Nakusikia, jitambulishe usome.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mimi nakusikia, wewe jitambulishe usome.
Halo.
La ilaha illa Allah. Punguza sauti ya TV yako. Naam, jitambulishe usome. Halo? Halo? Changamoto ya network. Tuombe mafundi wetu waweze kutusaidia kutatua changamoto hizo ili tuweze kutumia vizuri muda wetu huu ambao una thamani kubwa mno, una thamani kubwa mno. Katika laini, asalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na Sabiha kutoka Dar es Salaam.
Karibu usome Ukhti Sabiha.
Halo.
Ukhti Sabiha, mimi nakusikia vyema kabisa. We soma.
Sawa, ila mpaka ya ngapi kasomesha ustazi?
Tumesoma aya nambari 8 mpaka namba 10. Aya nambari 8 mpaka aya nambari 10, Suratul Mujadila.
Bismillahirrahmanirrahim.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم.
Naam, huyo ni Ukhti Sabiha. Tumshukuru japokuwa amepambana na changamoto za hapa na pale, ndio maisha. Tuendelee na upokeaji wa simu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika laini, salamu alaikum. Haya, inaonekana changamoto ya mawasiliano imekuwa nzito kwa siku yetu ya leo.
Allahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani? Napiga simu kutoka wapi? Halo? Halo?
Haya, asante. Jina langu naitwa Mama Naila kutoka Zanzibar.
Mama Nuwaira kutoka Zanzibar, karibu usome.
Jina langu naitwa Mama Naila kutoka Zanzibar.
Karibu usome, karibu usome Mama Naila. Mama Naila. Haya, Mama Naila huyo tuko naye hewani, aanze kusoma. Karibu sana.
Laila kutoka Kagera.
Mama Naila
Mama Laila kutoka Kagera.
kutoka Kagera. Haya, karibu usome Mama Naila.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara ila alladhina nuhu 'anil najwa min Alam tara ila alladhina nuhu 'anil najwa thumma ya'uduna lima nuhu 'anhu ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم وبئس حسبهم جهنم وبئس حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنين. صدق الله العلي العظيم.
Mama Naila? Mama Naila? Haya, Mama Naila huyo tumshukuru naye kutoka Kagera. Na sasa tupokee simu yetu ya mwisho kwa siku yetu ya leo. Katika laini, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika laini, asalamu alaikum. Haya, tuna simu yetu iliyosalia ni moja kuweza kufikia tamati ya wasomaji wetu wa leo. Ni nani ambaye atabahatika kuweza kuwa mtu wetu wa kutufungia pazia hili la wasomaji? Katika laini, asalamu alaikum. Halo, katika laini, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, yaonekana tuna changamoto kubwa kwenye mawasiliano leo hii. Tuna mawasiliano magumu kidogo. Naam, katika laini, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nazungumza na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Naila kutoka Zanzibar.
Laila kutoka Zanzibar. Karibu ukhti Laila.
Mama Naila kutoka Zanzibar.
Mama Naila kutoka Zanzibar au Mama Laila?
Naam.
Laila. Haya, karibu usome. Mama Laila kutoka Zanzibar, karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma yauduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil ithmi wal udwani wa ma'siyati rasul wa idha ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim lawla yu'adhibuna Allahu bima naqul hasbuhum jahannam yaslawnaha fabi'sal masir. Ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaytum fala tatanajau bil ithmi wal udwan ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله.
Allah, huyo ni Mama Laila kutoka pale Zanzibar akitukamilishia idadi ya wasomaji wetu wa leo, na ndipo tunapata fursa ya kuanza kuchambua wasomaji wetu ambao wametangulia. Niombe tuwe makini katika hili, kwani ndipo ambapo pana hasa ule moyo wa kipindi chetu kuweza kuelekezana namna bora ya kusoma Qur'an. Nianze na mwanangu Maitham kutoka Dar es Salaam. Masha Allah, amesoma katika kiwango kilicho bora. Hasa hasa nimevutiwa mno na namna alivyokuwa akisimama na namna alivyokuwa akianza. Hakika alikuwa akisimama maeneo salama na akianza maeneo sahihi. Mwenyezi Mungu ambariki katika hilo. Ama nalopenda kumshauri ni katika tamko bilbirri, bilbirri, sio bilbirri. Hii ra hapa haiwi nzito, ra hii haiwi nzito, ra hii tunatakikana tuisome kwa wepesi. Watanajau bilbirri wattaqwa, na tusisome watanajau bilbirri wattaqwa. Kwa hiyo eneo hili alifanyie maboresho. Ama eneo jengine kwa levo ya aliyosoma, ni muombe eneo hii alif nayo iwe nzito. Walaisa bidarrihim, wala isiwe walaisa bidarrihim, isiwe hivyo, iwe ni alifu iwe ni nzito na ra iwe nyepesi kama tulivyotoa maelekezo. Huyu ni Maitham kutoka Dar es Salaam. Twende mpaka Kagera kwa Ustadhi Musa. Masha Allah, Ustadhi Musa ameendelea kusoma katika ubora mzuri, ubora mzuri, na yeye alianza aya iliyokuwa juu, aya nambari 7. Kwenye aya nambari 7 ambapo hapa hatunayo, tunaweza kumshauri ya kwamba tunapokutana na mada jaiz almunfasil au mada nyingine inayofanana, basi tunatakiwa kipimo cha uvutaji kiwe ni kipimo kimoja. Nasema hivi kwa sababu alisoma wala adna min dhalik, akasimama wala adna min dhalika wala akthara illa hu. Umeona, wala adna ni jaizul munfasil, wala akthara ni hiyo jaizul munfasil, lakini huku alivuta kidogo haraka mbili tunaita qasr, na huku alikuja kuzidisha ambayo tunaita mad. Sasa madhali hizi ni hukumu zinazofanana, basi na utendaji wake ama usomaji wake ni lazima ufanane. Kwa hiyo kama anasoma mbili mbili, basi apite mbili kote, na kama amesoma zaidi ya mbili nne mathalan, basi asome hivyo kote. Hiyo ni eneo la kwanza. Ama eneo la pili ni pale biidhnillah, illa biidhnillah. Ajaribu kuishika vizuri hii dhali yenye sukun, isimkimbie ikaja ikatoka kwa kasra. Illa biidhnillah, isiwe hivyo, iwe illa biidhnillah. Aishike vizuri hii sukun ya dhal. Hayo ndiyo maeneo ambayo naweza kumshauri kakaangu Ustadhi Musa kutoka pale Kagera. Twende kwa Ukhti Sabiha kutoka Dar es Salaam. Masha Allah, Ukhti Sabiha amesoma vizuri, lakini kuna maeneo mawili matatu. Eneo la kwanza ni hili hili nililolizungumza kwa Ustadhi Musa kutoka Kagera, ahakikishe dhal anaikamata vizuri ikiwa na sukun. Hili ni eneo la kwanza. Eneo la pili, bidha, ile alif iwe nzito, walaisa bidarrihim, na wala isiwe walaisa bidarrihim. Hili ni eneo la pili kwa Ukhti Sabiha. Ama eneo la tatu ni tamko attaqwa, watanajau bilbirri wattaqwa. Tunatakiwa tuigonge hii qaf, wattaqwa, isiwe Watanajau bilbirri wattaqwa, hapo tutakuwa hatujaigonga ile qaf, tuigonge. Watanajau bilbirri wattaqwa, wattaqwa, namna hiyo. Tukitoka na hapo tunakwenda kule Kagera tena kwa Ummu Naila, kwa mama Naila. Tuna mama Naila na tuna mama Laila. Tofauti ni herufi moja tu, masha Allah. Mmoja kutoka Kagera, mmoja kutoka Zanzibar. Tuanze na Ummu Naila kutoka pale Kagera. Masha Allah, amesoma vizuri, amesoma vizuri, lakini kuna maeneo haya matatu manne ni muombe anisikilize vizuri. Eneo la kwanza, laula yuadhibuna Allahu, ha hii ina dhamma, yeye aliisoma kwa fatha. Laula yuadhibuna Allaha bima naqul, tusiisome kwa fatha, tuisome kwa dhamma. Laula yuadhi wayaquluna fi anfusihim laula yuadhibuna Allahu bima naqul. Yuadhibuna Allahu, tusisome vinginevyo. Hilo ni eneo la kwanza. Ama eneo la pili ni katika tamko fabisal masir. Tamko fabisa, aliiachia ile hamza ikawa kama ya fabisal, ikawa kavuta sasa. Wakati hapa ili tuvute iwepo ya. Kwa hiyo tusisome fabisal, tusome fabisa, fabisal masir, na si fabis, hapana, fabisal masir. Hilo ni eneo letu la pili. Eneo la tatu, liyahzuna, liyahzuna, liyahzu, zu, yeye alisoma kwa dhali, liyahzuna, isiwe kwa dhali iwe kwa zayu. Liyahzuna alladhina amanu, liyahzuna, liyahzuna, tusitoe ulimi mbele nje, liyahdhu, la liyahdhu. Hiyo ni eneo jengine. Na mwisho kabisa tumalizie na tamko almu'minun, falyatawakkalil mu'minun. Na shaka kana kwamba nilisikia falyatawakkalil mu'minin. Sasa kama ni mu'minina kweli, ni muombe dadangu asahihishe, asome kwa falyatawakkalil mu'minun. Na kama mimi ndio ambaye nimepata shaka, imekuwa sahihi, ni shaka tu, kasoma sahihi, basi tuendelee na kusoma vilivyo sahihi. Tumalizie na mama Lailat kutoka pale Zanzibar. Mama Lailat naye kasoma vizuri, masha Allah, Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini ni mshauri maeneo kadhaa. Eneo la kwanza, a'udhu billahi minashai, isiwe minashei, shei sio shai, ndiyo sawasawa. Bismillahi ra, isiwe bismillahi ura, u i u haipo. Bismillahi ra, bismillahi rahmani rahim, namna hiyo. Tukitoka na hapo tunakwenda pia tamko nuhu, nuhu. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa. Tamko hili nuhu alisoma nuhu. Alam tara ila alladhina nuhu. Kwa hiyo aliongeza wau ambayo haipo. Tumshauri, tumtake aitoe hii wau, asisome nuhu, asome nuhu. Hali kadhalika eneo hili pia lilijirudia tatizo hilo, alirekebishe na Mwenyezi Mungu atamsaidia. Eneo jengine fabisa, fabisa, Salmasir, akasoma fabisal masir. Tumeshalizungumza kwa mmoja wa wasomaji waliotangulia ambaye ni Ummu Naila, hilo nalo aliangalie vizuri. Walaisa bidarrihim, yeye akasoma walaisa bidarrihim, kaongeza ya baada ya ra, kwenye ra mbele akaongeza ya, hivyo akaisoma ra kwa kuivuta. Bidari, haitakiwi hivyo. Bidarrihim, sio rihim. Hapa napo pia hapa angalie vizuri. Kufikia hapa ndiyo tunafikia tamati ya kipindi chetu cha leo. Nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki hii aliyotupa tukatumia muda wetu vizuri. Hakika hatujapoteza muda wetu, ni matumizi mazuri yatakayotusaidia katika dunia yetu, lakini pia katika akhera yetu. Tumshukuru kwa taufiki hiyo na tumuombe kwa pamoja Mwenyezi Mungu atukubalie amali yetu hii na amali zetu nyingine. Baada ya hapa nimshukuru kila yule ambaye kwa namna moja ama nyingine amechangia, amesaidia kwenye kufanya kipindi hichi kikawa katika ufanisi huu wa leo. Nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe ni kheri katika mizani za mambo yenu mema. Kama ambavyo tunaomba radhi kwa network kuwa kidogo ni sumbufu, ni kutokana na mazingira ambayo tuko nayo. Inshallah katika kipindi kijacho na vijavyo tutakuwa bora zaidi. Nikuage niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.